Wa Leo Njo Leo, ninakusalimu na hasa ninakaribisha kufuata kipindi Amani na Maendeleo. Amani na Maendeleo ni kipindi toka Leo Njo Leo katika jimbo la Kivu ya Kusini. Kwa siku ya leo tutakuzungumzia mengi kuhusu matatizo inayokabili wanaotembeza pikipiki hapa mjini Bukavu na pia matatizo inayokabili wale wanaotumia uchukuzi wa pamoja ya pikipiki. Mengi fateni maelezo katika makala hii.
Tayari katika jimbo la Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mitaa mitatu ya mji wa Bukavu na kando kando yake kunaripotiwa pikipiki zaidi ya 10,000. Pikipiki hizo zinazunguka hapa na pale katika maeneo kadhaa za mji wa Bukavu zikiendesha uchukuzi wa pamoja. Tarakimu hiyo imetolewa na muungano ya watembezaji wa pikipiki moja ya hapa mjini Bukavu iitwayo Asinamok. Moja kati ya viongozi wa muungano hiyo, Jeremy Chito Busingisi, alisema ya kuwa kunaripotiwa pikipiki nyingi, lakini hizo 10,000 ndizo tayari zimejiorozesha katika shirika lao. Fateni hapa maoni ya watembezaji wa pikipiki kuhusu kazi yao na magumu gani wanakutana nayo mara tu wanapoendesha kazi ya uchukuzi wa pamoja.
Mimi niko na miaka 15 kufanya kazi ya pikipiki. Mimi naanzaka kazi yangu 6h mpaka 19h. Mkazi yangu mko magumu za mingi sana sana kabisa. Kuko sone za beba kilia kilia na kuye iko mbio sana, anaambia twende twende twende, munapiga ne course sasa vile unatoka Feu Rouge mpaka Nyawera. Kilia anaweza ingia Nyawera, anaambia ningoe pale, anaingia msoko anauza kitu. Kisha tena anakuambia twende chikati, twende mbio, unafika ne ku frontière. So unafika ku frontière unasikia anakupatia 500 francs. Pale pale motard unaangalia anakufanyisha kama double course na tena alifanya location, unaambia kilia haiwezekane, na mimi unipotezea wakati. Angalia hata kidogo unyenezee. Kilia anakuonesha kama bisi ni 500 francs, manake moto nao ni 500 francs. Pale tunaanza mzozano pale mie na kilia. Kama uko motard wa hekima unaweza musamee, unawambia au yobe unafanya. Lakini kama uko motard na mguruguru, mnaanza pigana na kisha polisi anabashika, unafungiwa juu ya course ya 500 francs wala ya 1500 francs.
Kazi yangu ya kimotari ni kazi ya mzuri sana, ila tunazarulika kwa sababu ni kazi ya buchafu. Bakilia tunabaka bakilia biko tofauti. Unaweza kuta kilia vile vile anaweza panda kumoto, labda alisahau makuta, wakati mimi amfikisha inakuwa oh, nimesahau franga, na kupitia ile mimi naye kunakuwa incompréhension déjà, parce que mimi niko kwanza wakati nikicalculer kwenye mimi namtosha tu niparudie tena ifo tena nimulipishe, unakuta kwanza pale kunakuwa incompréhension. Unakuta bakilia benye banaweza kuwa anakufanyisha course mbili tatu, kumbe iko na akili ya kukua kutoka, anayua njia kwenye atakuwa apitia, wewe anakuambia tu ningoe pale niko nakuya, unawazia tu mtendela mwa ile mwendo yenye mlikuwa ndani mwa ile kuingia munjia kule, na ndio unabakia pale ti unakuwa mkosi. Siku ingine sasa ile problème ikikufikia ule mwingine hautamuitika tena, na hata kumhurumia hautamhurumia juu kwa sababu ushakapita tena mwa ile dossier ya mwingine anakukumbusha. Unaona vile kwa kupitia wamotari kusema hawana adabu, wamotari wanakuwa na adabu tena sana. Ni nini sasa inataka pale? Unakuta kila kwambia twende Nyawera. Nyawera juste sisi tunakamata paramètre ya pale kusoko. Kumbe anaenda kule kumobile wala anashuka kule chini mbali, hakukudétailler juste ile adresse kwenye atafikia. Sasa unamfikisha Nyawera kwa sisi tunajua kama Nyawera juste jina inapatia Nyawera ni soko. Sasa tunamfikisha pale anakuambia sasa oh, tuendelee mbele. Unajikuta yuko ndio kisi mlipatana. Ukimwonyesha niongezee franc inakuwa problème. Hapana, nikwambia Nyawera sasa nifikisha kwenye hawakudétailler. Donc il a fallu kwanza kilia wakati anapanda kumoto a détailler juste motard kwenye anaenda na pale pale ndio kwenye atamufikisha. Juu wakati tunapanda kumoto, mwakili yangu déjà nishaanza ona juste pale kwenye uliniambia kwenda kubeba na ndio kwenda kufikisha. Pikisha kwa tena kwanza jogea, jogea ndio pale mnaona kasi motard ni mkosa adabu, itapokuwa yeye Naenda juste kubyenye we client ulimwambia. Sisi Wakongomani tuliumbikaka kose kizazi na kizazi, si bote hatuna kusikia. Hata niseme message ya mzuri itakuwa sasa vile vitu tu ya kupeperuka. Ila ningelisema inaweza lomba sagisi nye ba journaliste à tout moment mko mnajua gisi ya kutia hii maneno na kuelezea bakilia ba motard gisi wakati unapanda ku moto, elezea motard juste kwenye uko naenda. Kama utakamata ini minute munjia juu usimame, mkwe mumepatana ile yote. Juu kuko mwingine mwanasimamaka hata kunjia motard ni ngoi kidogo, kumbe ananipotezea muda. Sio par 5 minutes. Mimi hapa toka hapa na mimi afika kwa essence. Sasa anikamate 10 minutes niko hapo. Est-ce que aone combien de fois ananipotezea muda? Isipo sana nafika 19h saa kufunga, unakuta labda nilipata bakilia 20 na banipotezea muda ya 1 heure wala 2 heures na irécupérer namna gani? Kupitia ile naacha unakuta ba motard bengine bana prolonger sasa ile masaa. Juu angalia gisi ya kurécupérer asikuwe pata problème na patron wake. Donc ana prolonger mwa afiki hata ma 22h voire même 23h pour que wala na kuko bengine wakutaka banafika tia asubuhi parce que kuko mashida zalipata mchana. Ulishindwa kwa kuko unaweza baki client umoya anakukula mchana mzima na mwisho anakuwa kutoka. Bo mwisho bitakuwa kenye mimi naweza sema bakilia betu bakiwe na ile kuheshimia motard na bakiwe na ile kujua kama akipanda kumoto ya motard ajiangalie mzuri kwanza kama iko na pesa, bisikuwa kuleta polémique kule kwenye bataenda. Na akwe anaheshimia tu motard afete sangi situ yasema. Ayo kama motard naye ni mtu, kazi tunatoka ni kazi ya mzuri sana. Ni kazi yenye tunashinda hata wengine kwa mabiro kwa kupokea masenga dola. Lakini sie wanatuonaka wanatudharau ijapokuwa tuko ba responsable kwa manyumba zetu. Na labda kwa mwenyewe mimi bia kwa moto ananipatia hata 1000 francs. Mais labda mimi naweza mpatia hata mingi kuzidia si nifuata tungelikuwa mwa ile mawazo ya vile.
Bo kazi yangu mimi niko motard na sikuanza leo, ni kazi niko na miaka mwai. Natumikia hapa, natumikia Kalemie, natumikia Kongolo, naenda hata Mpweto kule ku frontière ya Zambie mwi kazi ya. Bo kule naweza hata toka hapa na client hata na wako taenda naweza kubeba. Juu njo kazi yangu na tunapata tu client hapa na mimi mwendana mpaka tu kwa. Bo ba patron kwa hii siku kwanza tuko na magumu nao kwa juu, bo hawaelewi venye viko. Mtu kwa nakuona nyamba barabara saa zingine zitakosa mna hii confinement. Na sasa tambia patron kama ndio vile na mimi mkazi niko napata shida. Baklia nisumbue, moto nisumbue. Naye anapenda tu ongeze ongeze franc, yote ni magumu yenye tuko tunapata na versement ya leo inakuwa 12,000 francs, mais uko ba patron ba roho ya bata biko napenda wapatie hata 14. Moshie tunatumikaka di lundi au vendredi ni za patron. Na mie samedi njo yangu, dimanche ni entretien. Bo mie kwanza kumie kwanza mimi natembeaka ku commande ya client. Mais client niambia nikimbie sana ndio tunakorogana naye. Juu moto iko avyo. Na kwa client mwenye anakuwa kashachelewa kwenye anatoka, anawaza moto ndio itakuwa ndege ya kumrusha. Ndio maana naambia client kama uko mbio ulichelewa kwenye unatoka. Akiniambia nibebe pole pole naweza tembea pole pole. Na akiniambia uko mbio sana vraiment siwezi mbeba mtu.
Kama anakupatiaka adresse, anakuambia aseme nibebe fasi fulani kama Nyawera. Sasa unafika Nyawera, anakwambia se haiko hapa njo nilikwambia. Anakwambia nishushe kule chini. So nafika kule chini unajiuliza alikwambia kwanza Nyawera juu ya nini? Pale munakorogana juu ya franga yenye mulisikilizana, munaanza penda anaanza penda kupatie tu ile sensa. Orke na she tuko tunatafutia batoto. Hakuna gisi na ni kazi njo na she tu kwamu. Unakuwa jikutana manake wenye uko nafanya manake hakuna kitu. Njo yenye natuma kutembeza mbio ya moto client peke njo anasema gisi watamubeba. Client hawezi sema nibebe mbio nishachelewa. Unaanza ona client anaanza iko kumoto na iko naangalia mbele hivi. Unajikutana keske kumoto njo yenye moto kwanza iko hatari. Iko hatari kwanza kuibeba mbio. Ukibeba mbio unaweza enda anguka wala unapoteza maisha nyi na client. Sasa ukifuata vya client iko so tatembeza mubai. Na uko so unawezi kuwa mbio kwa juko fasi kwenye unapaswa tembea mbio kusudi uepukane na ile hatari yenye iko pale. Anakwambia unaona yeye peke sasa anaanza penda atie kichwa nyuma, anaenda anguka yeye peke kumoto. Ile nayo yote inasababisha ku ajali ya moto. Sasa moto ni ya pine mbili, haiko gari. Mie ninawezi fuata wa gari mwenye iko mbele. Nikisha mfuata Nayua kama mie hata bananiachia njia kidogo hivi, kama naona tu kama cash fare ilishapita, napashwa pita pale kwa juu sitatembeza wa gari. Nikitembeza jinsi wa gari iko atembeza na risque njo nenda fanya ajali orke na balabala zetu nazo ziko vile.
Na mabarabara zetu na tunaingia mbalabala juu ya kutafutia mafamie yetu, hatuingie mbalabala juu ya kugonga ba kutembea na migulu wala nini. Majorité yetu shie unakutanaka hata wa kutembea na migulu ama ba piétons habayue nabo kutembea mbalabala. Utakutana bana bachapia fasi moya moya, banatia masignaux routières fasi ya kuvukia, lakini hata fata pale fasi ya kuvukia utakutana toka kama ni mu quartier, anatoka kama ni wapi, koko visukumizi yake anajitupa mubalabala wala anachomokea nyuma ya bisi woko kuna moto na moto ifo équilibre, lakini ye hata yua ile anajitupa mbalabala kotena na bania brake kwa piganisha na roho yako ishashtuka, unakuwa obligé gonga. Sasa shie tuko ba responsable, tuingie mbalabala juu ya kugonga watu, tunaingia mbalabala juu ya kutafutia mafamie zetu. Wale wanasemaka oshe wa motard tunakuwaka hivi na hivi, antuka wanasema bongo ni ba piétons nabo njo benye bayue kutembea mbalabala. C'est vrai nabo bababebe kama kule wanaenda ka ni ku sempere babafundishe na ngisi ya kutembea mbalabala, antukana bakiza bafundisha ngisi ya njo kule kwa masomo baende basome nao ngisi ya kuvuka balabala vya vile. Na tena unakutana fasi za mingi sana gari zinayala mbalabala, maki hakuna parking pembeni ya balabala njo parking. Sasa motard soko akiwa anatembea, unaangalia mbele yako hakuna mutu, unakashtuka mtu anachomoka nyuma ya gari aujue na moto hii kwanza yake ndasema frein ya moto inakuwa mbali, sawa vile shi benye tunazitembeza utangwa na bania brake ya brusque, utakosha mufika ko déjà na accident inakuwa pale cause.
Bo wakati mtu anafariki kwa juu tunatumikiaga, hakuna ambulance, hakuna gari, hakuna nini. Shiba motard ndio tunakamata mtu tunamfunga sasa kia makala, tunamfikisha kwenye kona naenda. Kama tunatosha Misisi tunabeba Bukavu, mwingine tunaweza mtosha Misisi tunabeba Kalemie, ça dépend na familia yake. Munjia kama mtu anabeba maiti amkwe tracasserie, mais kama mtu anarudia sasa njo muko vya mingi kwa joko fasi kwenye tunakutana ba rebelles biko na pie biko napiga masasi tunaanguka mwele maembuscade. Mais kama mtu anabeba maiti vraiment hata kwa rebelle hata kwa nderama anaheshimia maiti. Mais mu retour njo mnakuwa magumu mingi. Message tunaweza batia viongozi, tunawaambia tuatilie sécurité shi baenda mapori kwa juu tunateseka sana. Tunaanza kutana mabarrières, tunaanza kutana ni ba jeunes ya mamungini surtout kule Mafizi kule. Tunakutanaka tu watu wanatia mabarrières sasa unapita sasa tupatie 2000. Kwa pengine kwenye tunaweza kwa tunapita nakutana sio nachomoka wanakimbiza na masasi, il faut wapatie 100,000. Ndio maana tunaweza lomba wakuu viongozi watusaidie na sécurité juu na sisi tunasaidia basi maambulance za kupori kwa tunatumikia.
Basi banigonga kama motogari nigonga. Motogari nigonga kata. 2013 le 16 mwezi wa 12. Mpaka hivi niko nahangaika tu, hakuna hata msaada mmoja. Nilikuwa niko napanda, niko nashuka, na ndio kanifuatia kungambo yangu akanigonga na kakimbia. 13 le 16 mwezi wa 12. Mimi naishi tu kuhangaika hangaika tu.
Sasa jioni shie sasa tuko tembea sasa vile shie wa motard tuko na beba ba mama ba kutoka kusoko ba kwenda kusoko na ba papa. Sasa unafika pale usiku unakutana polisi anakuambia se ewa wewe mimi nakufunga motard. Unajiuliza wewe motard sasa ile usiku kwa beba watu kunyumba na bapapa, anakwambia unipatie document. Uenda shikutana bosi alikuzia moto, akakupatia na plaque ya moto, akakupatia na permis. Pale kama ulisahau permis kunyumba, polisi anakwambia hivi hauna permis, saa hii mimi nakufunga. Na wewe motard unaposer police question, kama uko na permis pale unipatie hayo. Sasa polisi anasikia vile anaanza kupiga juu, wao biko ba mingi, wewe uko mmoya, anakamata moto wanakimbiana. Sasa wanakimbiana moto, so nafika kwenye biko abata itia mfriere, banaitia pembeni, ndio so nabambia, wanakuambia se utupatie 100,000 au utupatie 50,000, nashikutana hauna versement, hauna kitu chochote. Unaingia ngambo ya roulage. Roulage naye anakutana shie Shi kwa unaweza kwa motare ni mgonjwa. Anatoka mudepo anatia casque mukichwa. Sa jua inapiga sana kifukuto, anatosha casque anatia kumoto. Roulage na anakuingia amo ase mimi nakufunga. Asijua leo uvale casque. Unaonesha roulage casque hii niko nayo. Memie mimi nakuwaka mgonjwa wa kichwa. Nikisha kichwa changu ikishashofe sana juu ya casque, mimi naitosha, mimi naipumzisha. Roulage anakufunga hata sikia hata gisi ulimwambia gisi ndio problème unakuwa nayo ya kichwa ile. Antuka shi tunaweza lomba gouvernement tusaidie juu ya polisi na roulage, juu wanatutesa sana mwi barabara.
Leo magumu yenyewe tunapataka shiba motani ya mingi sana. Shinjo kwanza tulishakuwa chakula ya ba polisi na barulaji. Juu kama biko crise shinjo banaanza angalia. Oro shi haba waze magumu yetu tunapitaka ndani. Ye problema ya kwanza hapa kwenye bouclage ilikuwa si tuliuza madocuments. Kuko wenyewe walikuwa wanasaulika wanapana $20 yote kunini mubanki. Hata kumbuka ile $5 ya Transcom. Mpaka hivi gisi tulikuwa tunasema bebe balipana makuta bayapata mapermis. Ase mpaka bagumate nyingine $5 $5. Ile yote ni kutusumbua na 3000 francs na macarte rose hakuna. Ile tunaona kama banatonele banaona sasa vile shiba motatu tulishawina. Bo problème ya pili, baroulage. Kidogo na kidogo nakutana roulage kombatu kombatu ndio tunajiuliza shiba motari tutashikomporter aye. Moto hii hamutoke kitu. Kama tuko nasumbuka hapa pour le moment ni juu ya ration tu. Mais banaywaza se shie tuko ba patron. Kidogo hivi banafunga motari, kidogo hivi banafunga motari. Njo tunalia mbele ya bakubwa. Juu hapa nyuma ya hapa. Shie hatutaitika tuonelewe vile. Inalomba na shie tuwaze bingine. Juu wakati tuko tunasumbuka hivi batusumbue na tuko banaume. Na mwai Kongo hivi hakuna ingine kazi. Kati yetu kuko ba gradué, kuko ba licencié, ba diplômé ba mingi, mais hakuna kazi. Inalomba tukimbilie pale pale ya kuiba. Si vile? Mais sasa wakati mimi nakimbilia mkazi vile, inalomba tena kunionelea. Sasa ile bazimu na ile frango yote nipoteza kwa masomo. Sasa inaningia mkichwa sasa tunakamatana na roulage. Unasikia sasa nilipiga mtu ya leta. Or ni abo bo peke ndio biko banaleta ile problème. Ndio magumu tuko namo barabara hii.
Polisi wakutana pale afanye kazi yenye aliingiliaga mkipolisi, anachunga 19 ene. Sasa 19 nene anaangalia kama motari anashimama kwa staweza kutafuta kilia, anamrukia kwa ile shambana sema ampatie plaque. Sasa tukajikutana mwer tardif balisemaka mwer tardif nilikuwa nakutana motari mwenye ana plaque 20 ndio mwisho ya kutembea mbalabala. Mimi wakutana yana hata 20 na kwa 19 yeye ule shoka motari asha mbana bana asha mkimbi. Pale angalia sécurité ya batu ba mauvais citoyen, anafuata nyo motari mbalabala. Hakumbuki kama iko kuko na salaire yake anapokeaka ngambo ya leta, me anafuata nyo motari apiganishe ku 5000 alitumikia mbalabala, atapeleka kunyumba atafuta kwa rasio kwa watoto. Ndio magumu tunaweza pata mbalabala ya polisi. En tout cas vraiment gouvernement na nani ya polisi ijikaze nani kwa ile magumu ya polisi. Polisi hayo kazi yake, haiko kazi ya motari, haiko akumbasa kazi ya kuangalia motari mbalabala wala nyingine kazi. Kazi yake ni kuchunga sécurité.
Yenye ndoweza sema saa vile gouvernement au kubwa kubwa ya nchi, motard tunajikutaka tuko na magumu. Unaweza jikuta uko kunyumba, unaweza kuwa uko na watoto mfano watano, basita, unakamata moto unaenda unatembeza. Mais unajikutaka mtoto akigonjwa, weye hauko capable mtoto wako afike ku hôpital général na apone na ulipe na ye aende. Mais tunakuwa tunajikuta kazi yetu tunapata makuta ya kidogo. Mais gouvernement yetu hayo haijuake kama mkosefu naye anapashwa pata matunzo ya mzuri. Unaangalia motard bakimugonga hapa kwanza ku Noeli balinigonga kwanza. Sasa mimi nafika kwanza mu hospitali, unajikutana banaanza nionyesha kama caution yenyewe ndafanya juu baandike fiche, baanze nipatia madawa nilipe $100. Munyumba niliacha sina 10,000 francs. Nilikuwa obligé mpaka damu ikuwe nanitoka, minjo niende tafuta tena chauffeur mwenye alinigonga akuye asinye, na pale kama ingekuwa c'est cas grave nipashwa kufa pale. Ni kusema gouvernement yetu ikuwe naangalia matunzo ya bamotard, mfano watoto yabo, mfano babibi yabo, mfano wanaweza tufungulia na shi hata mfano compte hata kubanki. Banasema shie ni leta mais motard akikuya tunziwa hapo, shie munakamata kumakuta yetu ya compte yetu ya banki, Munamutunza kwanza, munamuidentifie, tunayua kwake, tunayua adresse yake, anakuwa anarudisha hii makuta polepole, lazima kwanza alipona na akarudia tena mkazi. Ya pili tena, wakati wanagonga moto, balinigongea moto tena hapa kwa Daleti. Moto ilikuwa na assurance. Wakati moto iko na assurance, niko na permis yangu, documents zote nilikuwa nazo. Unaweza shukuru Mungu paske walikuwa ni dédommager ku Sonance. Après 2 mois balikuwa ni dédommager, wakanilipa $708. Nikatengenezesha moto na nikalipa malipo ya motari mwenyewe waligonga. Lakini sasa unaenda jikuta ingine magumu. Wakati mimi niko motard, hii moto inanipatiaka ration chaque jour. Mais wakati iligongewa, mimi niko na documents zangu zote. Banaenda bananikausha pendant 2 mois. Moto haitoke kwenye baligongea. Bo mi peke kama minjo baligonga nayo habanishughulikie. Hii 2 mois jamaa yangu inakuwa iko pénalisée, inakufa na njala, ijapokuwa niko na documents zangu. Hii nayo leta inapashwa kuiangalia mzuri wakati baligonga mtu. Intervention ikuwe pale pale wakati uko na documents zako. Hapana kwa uko na document tena wanaanza kuangalia sawa sana mwenye hana document. Ukuye kesho, ukuye kesho yake, ile nayo inasumbua. Ya pili tena, mauvais stationnement ya polisi. Mtu iko anakuwa anajiheshimia. Juzi nilikuwa najiheshimia hapa kwa Avenue du Gouverneur, kwa cabine ya gouverneur. Mimi naikala pembe, banasema hapa ndio wanaandika mzuri hapa motard asisimame. Mimi naenda shimamia mbali karibu 50 mètres. Mais polisi inakuya naacha benye walikuwa hapa wanajikimbilia juu ni ba jeune garçon. Mi papa mi nayua kama mi najiheshimia, niheshimia ordre ya leta. Mi nashimamia mbali, hawatanifuata hapa. Mais polisi ilitoka pale akaacha gari pale, bakanifuata mpaka kule na migulu, mi nashimama niko nashusha client, bakanibeba. Moto mi naenda isambia usiku mzima, bananipa yo na retard na kunisumbua, ijapo sikuwa na makosa. Hii nayo wanapasha iangalia polisi na kuwe nafunga ba motard na habana makosa. Na wakati wanafikisha mbele ya leta habatatika bakuachilia ase juu hauna makosa usilipe. Utalipa na hauna kosa yenyewe unalipia. Hii nayo ni makosa wanakuwa wanafanya.
Ni kwa kweli na document lakini wanamufunga sasa tusitumike 19.
Na una
Ulaje wa Nyangezi akasema pale afunge taximan wanafunga motard. Ndio mweko na lari.
na.
Twambie gouverneur ashaurie ba polisi abambie watu waje kutumike saa yote wakati tuko na document. Tuliza document ya kutumika usiku.
Kufatana na matatizo yenye iko ndani ya mji ya Bukavu, kila parti iko na yake makosa, client iko na yake makosa na motard naye iko na yake makosa. Unasikia mtu anasema kama oh, ba motard anapenda akufacturer franga za mingi, utoke modèle Nyawera twende hapa ku ISP upande mpaka mui avenue ya nani ya avenue ya contribution, kisha na kupeleka ku ISP anafacturer 1500 2000 francs. Ile unaonyesha kama comportement ya yule motard iko mbaya. Et bien sûr kuko na baclient nabo babaya, kuko baclient nabo babaya. Anakwambia nipeleke kwa mfano Kopera zamani, toke Nyawera mpaka Kopera zamani, wewe ufike ku ISP anakwambia shimama kwanza hapa, anaconsommer mwe 10 minutes yenye uko napoteza pale. Twende, unaenda tunaingia hapa kunani ku route industrielle, na kwa napoteza ingine minute. Mena mulisikilizana nanyi 1000 francs, mena una calculer ile sommation ya ile nani mata yote yenye aliperdre pale na anifere perdre. Napenda sana nimfacturer hayo, soit atakia kunipatia 2000, yeye anapenda kunipatia 1000 francs. Unaona kama kuna baclient wengine banani bakorofi, na kuna mwingine anakuya anaisha kunywa pombe, motard nibebe fasi fulani, unajiengager unambeba, anaanza kuchambia meme hata kumoto yako anaanza kuchamba. Et parfois ko baclient benye beko ba imbécile benye abana beko na manque ya bonne manière, anaanza kupiga hata kumoto yako. Alors ese tutavumilia mwile bêtise ya vile she tunapasha kupa nani kupasser na siku action, tunapasha fanya contre offensive ya ile mamenace contre ba client benye sio na sio beko na tumenace. Bien sûr, il y a des motards aussi qui menacent les clients, il y a des clients aussi qui menacent les motards. Pande yote mbili iko na makosa, pande yote mbili, lakini kufatana na comportement ya baclient na ndio nakutana modèle. Mfano ndajikamatia mwenyewe jana natoa mtu ku Place de la Paix na mbeba kwa Bilala eko na carton moya ya samaki.
Tunasikilizana naye 800 francs. Ananiambia tutapita tu hapa kwa escale ya nani ku nafasi na seni kusudi nibebe kingine ka carton sitakawi. Tuna consommer pale plus de 10 minutes. Sasa tunafika, mimi naambia utaniongezea tu ne fût-ce que 200 francs. Juu tusha consommer plus de 10 minutes. Ananiambia no, tulisikilizana 800 francs, c'est 800 francs. Alors, jana ilibidi nijishimame yako na ndio 200 francs katoka. Utaniambia ule kwa na bonne manière.
Kuhusu magumu yao, kumeripotiwa hali ya changamoto kati ya watembezaji wa pikipiki na mapolisi wanaohusika na usalama barabarani. Hao wanalia na kusema siku kwa siku wanakuwa wakiwanyanyasa. Kuhusu shutuma hizo, polisi haikuweza kujibu lolote wakati walikutana na ripota wa Leo Njo Leo katika jimbo la Kivu ya Kusini. Wanaotumia pikipiki nao waliweza kukutana na ripota wa Leo Njo Leo katika jimbo la Kivu ya Kusini. Fateni maoni yao.
Bamotare banakuwa na comportement za mingi. S'il vous plaît, unajua bien kama batu yote mu société abakwe na comportement zimoya, na mu société unapasha kuta batu na comportement ziko différent, parce que kila mtu alitokeaka ku origine mwingine hajui. Ndio maana wakati tunapita kunatembea ku moto, huko motard mweiko mal éduqué, soit alitoka mu balabala, alikuwa maibobo, anaingia mu kazi ya kimoto pale pale, atakuwa tu iko na ile tabia ya mubalabala kwa alitokeaka. Na mwingine alitokaka ku masomo iko na ile éducation, iko mwingine alitokea mu famille iko na ile éducation ya famille, na iko na ingine éducation, naye hatakuwa na comportement sa ule mwe wa mubaya. Ndio maana wakati tuko atembea ku moto, unaona motard, unamwambia motard nifikishe fasi fulani na kulipa 500 francs, mais sa mnafika pale anakuonesha kule vraiment kwetu tulienda ni mbali par rapport na kwetu tulitoka, hii makuta tulisikilizana, ongezea yako ingine 500 200 francs comme ça, naona carburant anaanza kupatia marezo na so namuonesha patano imulipatana, yanaanza kuonesha kama wewe unamnéglige mkazi yake, surtout na juu ya ile éducation de base iko nayo, soit alipataka wala alikosaka, inatuma bamotari wanakuwa na ma comportement zeziko différent. Lakini ko mwingine motard munaona anatembea, ukimwambia motard tembeza polepole, sise usifie accident, hii kukimbiza mbio vitesse ya mingi haiko mzuri, anaitika naona kama unamsaidia mkazi yake. Na kwa mwingine mwatakwambia acha nitembeze mi peke, minjo niko kugido, minjo niko akubeba, iko njo tanibeba. Alors njo motard anakuwa na comportement zeziko vraiment contraire. Tabia za bamotari hazikuwe sawasawa, juko ule matakuonesha anakuonesha kama kazi yake hautamfundisha, ataanza kuonesha dire ya iko nao mukazi expérience, pourtant huko amuonesha gisi unapenda kubebe na gisi munapashwa tumika naye client na motard.
Ya, kitu naweza pasa que reproche kwanza ni bamotard yote kwa ni kujikaza kwa kwanza éduquer, mais aussi ba changer ma comportement. Wakati banaingia mbarabara wajue kama panapasha supporter kila mtu caprice yake. Huko anaweza beba sasa kilia iko alto iko mal intentionné, asipende kuonyesha ne orgueil kwenye kilia iko, basikilizane ne bei, bafikishane mpaka ku destination walisikilizana. Na kama réellement anaona mugeni mumungini, juko watu wanakuyaka hajue endroit yenye iko naenda ako, mais anajiexprimer kwa motard iko motard ajue ile endroit haiko ya mbali, mais anapenda amfacture franka ya mingi. Sinfo iko natokea hapa ku Avenue de la Poste mpaka kule kwa Bachingazi, mgeni mwenyewe hajui, anapenda mwambie ni 1500 alors que ni course ya sazimo ya 300 ya 500, mais anamzungurusha kwanza ISP mpaka anaona amfikisha pale unakia ngoa kiliano sazimo haikuwa fasi ya kulipia 1500, mais aussi ile ndio kutatiza watu. Na ingine ma comportement zingine, mtu anaweza mpatia vile moto yake ankasa vile ya convention, mais hata kwa anamletea saa zingine kwa gisi versement kisi balisikilizana, na kwa mwisha kama yeye ndio tu chef, yeye ndio chef aussi natuma aussi ba mingi wanakuwa déçus na cadre ya kubebana vile kwa motard unaka anatoka saa zingine kama kuvuta kama babangi yake mapombe, anapenda kwa vile kumoto anakubeba mbio sana, na kila mtu yuko na ile résistance ya moto na kia ngomba ko nafika mwetea mwenye ko mubaya jo na kiaka jikuta vile ba motard banatuletea surtout magumu kushisa kisi bakilia. Na ya mzuri ni kupatia mtu adresse ya bien. Kama mtu anampatia adresse, On sait que bamotard njo banakuwaka biko la base kujua mungini yote. Mugeni ajikaze mupatie prix iko normal. Surtout mais aussi bajikaze wengine mbarabara antake biko propre, hapana kuvala mako motard ko naona pia mubarabara biko na mapapa, anavala mapapa. Mais aussi kwa wengine wanaanza changer, bashakuwa modèle una vraiment motard yuko moto yeye vraiment kwa kwanza aswafe kuingia kwa kumoto yake juu de kwanza propre, na aussi napatia wengine ampleur ya kupanda kumoto.
Yeko pale tu ku transport ya moto ni kushora bamotare bote juu majote mtu anaingia ku moto anaambia motare nitembeze polepole, mais motare atapenda kukimbiza juu kama afike mbio sijuu. Yeko pale il faut tu wanakuwa tembeza polepole juu mwele efe ya kutembeza mbio mbio inenileta tena maaksida za mingi zinaenda fanyika kule kwa biko na kimbilia. Yeko pale ni kushauri tu wa motare bako nenda tu polepole mbarabara.
Bamotari banatuservire kwanza, paske tukipanda kumoto kama tulikuwa mugari inatuservire kufika mbio kufitia macomportement. Vraiment bamotari bote bakwake sawa, mais bamotari kisi banabanza baita bavoyous paske juu ya comportement ya bamotari yetu banapendaka maniveau ya mfuyo bapende baji inisie ndani, mais haiko kila motari, paske ukiangalia mzuri bamotari ya bazee na bamotari ya bajene bakwake na comportement moya. Njo maana ningiliomba benzetu bamotari batusaidie baige kuile comportement motari ba zamani kisi balikuwaka, paske mimi najua ba motari ya zamani balikuwaka na comportement ya mzuri.
Bon, au fait, bamotare ya hii masiku banazoyaka jiona juu akose juu banasaidianaka, paske unaweza kuwa na problème na motare moya, bamingi banapenda bajitie mwile problème na baseme mwenzabo. Au fait, bamotare bazamani nyo na shi tulikuwaka naona balikuwaka na kuwa fresh juu balikuwaka na elewano na ile problème ya vile nafikiaka juu bamotare banazoea jifanya bavoyous na banazoeaka kunya mapombe ko bamotare banakuwaka iko natumika, akiongea pembeni yako nasikia ananuka pombe ya mbaya tena ya fo ya tena ya makali. Au fait, nayo inazoeaka fa bamotare banakuwa bavoyous vile.
Mwisho wa kipindi Amani na Maendeleo toka Leo Njo Leo katika jimbo la Kivu ya Kusini. Asanti kwa kuungana nasi na tukutane wakati mwingine.